Singleness, you have to make use of that time well, because that time will never come back again in life. It doesn't have a reverse gear. So you must make sure you use well your singleness. That is when that stage has passed. Hicho kipindi kishapita, hautakiona, hautakifurahia tena katika maisha yako. Kwa hivyo ukiwa katika hiyo hali ya kapera, uhakikishe unaitumia vizuri kulingana na vile Mungu anakuwezesha. Tukisoma katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 verse 1, Ecclesiastes chapter 3 verse 1, the Bible says, have you got it, my sister? Yes, Ecclesiastes chapter 3 verse 1, it says,
Lakini kila jambo lina majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya jua.
Yes, to everything is a season. Kila kitu kiko na wakati wake, na huo wakati ukishapita hautarudi tena. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya kapera, hakikisha kuwa unaitumia vizuri, because the Bible is telling us everything is a season and a time for every purpose under the heaven. Wakati huu umepewa ile sehemu ya kuwa kijana ama kapera, uitumie vizuri. Ni nini maana ya kapera? The meaning of singleness. What does it mean? What is the meaning of singleness? Singleness, number one, it means to separate yourself, to become unique and to be whole. Unajitenga, unakuwa mtu wa tofauti na unakuwa mkamilifu. So it is a moment where you are separated, you are unique and you are whole. That is the first meaning of singleness. To separate, to be unique, and also you are whole. The second meaning of singleness is a stage where singleness is a stage where one is divinely equipped for the next stage of life in marriage. Singleness is a major stage in life where one is divinely equipped for the next stage of life in marriage. Ni kile kipindi ambacho mtu akiwa katika hali ya kapera, ni ule wakati ambao Mungu anakutayarisha kwa kile kipindi ambacho utaolewa ama utakuwa mtu ambaye ako na jamii. Kwa hivyo usipopata ule uhuru katika hali yako ya ukapera, wakati unafunga ndoa, maisha yako yatakuwa na changamoto ama saa zingine huenda usijielewe. So during singleness is a time when you are equipped for a divine, you are equipped divinely in preparation for marriage. So when you talk about singleness, is a time where I also thinking of how to get married. There are those who want to get married early, there are those who want to get married when they are late. But a question is here is that don't marry too early and don't marry too late. So the meaning of singleness here is don't marry too early and don't marry too late. You should be within the bracket of marriage depending on how God enables you. Let's look at Ecclesiastes chapter 3, verse 11.
Moja kila kitu wamekifanya vizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza
Verse 11 only, 3:11. Ecclesiastes 3:11 only. Read again.
Kila kitu amefanya kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuitambua kazi ya Mungu anayoifanya hapo kwao siku ya mwisho.
So he has made everything beautiful in his time. So whatever time you are getting married, it is not late, it is not a problem, because that particular time you are looking for a right partner, it is the right time for you. Another meaning of singleness is that it is beautiful. Singleness is beautiful.
And it passes unique opportunities. It is beautiful and it passes unique opportunities. Singleness is a time when it is beautiful. It passes unique opportunities which every single wise person, which every single wise person should avail himself to become whole. So when we talk of singleness, it's a beautiful thing. When you are a youth, have you got it? Ama umekosa mahali? I've said it is beautiful and it passes a certain unique opportunities which every single wise person should avail himself and become whole. Should become himself and become whole. Like if you look at yourself as young people, we look so good, we look so beautiful, we look so wonderful. So it is an opportunity for you to use it well. So before, another meaning of singleness is that there is beauty in each stage of life. Singleness, there is always beauty in each stage of life. There is beauty in each stage of life that is absent in the other. In singleness, there is beauty in each stage of life that is absent in the other. The beauty you are seeing in your singleness now, when you go to the other stage of life, maybe it may not be there. What you are enjoying in your singleness as now, when you cross over to the other side, it may be there, but it not be there the way you are when you are still single. And if you ask the people who have crossed over, if you tell them to compare their singleness and where they are, some may even wish, "I wish I was a youth to begin again." But you can never get married and then you go back to being a youth and then you begin again. So there is always beauty and you must make sure you use it well. Another meaning of singleness, singleness is not a sin, sio dhambi. Singleness sio dhambi, singleness sio laana, na singleness sio ugonjwa. Singleness is not a sin, it is not a curse, and it's not a sickness. This is a stage in life where you have to accept it the way it is. Singleness is not a curse, it is not a sin, it is not a sickness, but it's just a stage that you have to pass through. So let's look at the Bible, a few Bible verses before we go to the major section of discussion. First Corinthians chapter 7, verse 6 to 7. These are ile mistari ambayo tunakuelekeza kuhusu kapera. What does the Bible say about singleness? First Corinthians chapter 7, verse 6 to 7. My sister, please.
Korintho wa kwanza 7:6-7 inasema, "Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokanayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi."
In English it says, "I wish everyone could get along without marrying, just as I do. But we are not all at the same. God gives the same gift of a husband or a wife, and the others he gives the gift to stay happy and unmarried." So God can still give you a gift of being what? Being single. Praise the Lord. God can give you that gift. So if God gives you the gift of staying single and become happy, fine. If God gives you an opportunity for you to get married, it is still fine. It is biblical. First Corinthians chapter 7, 32 to 33 is also talking about that. First Corinthians chapter 7, 32 to 33.
Korintho wa kwanza 7:32 nasema, "Lakini nataka msiwe na masumbufu, Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Praise the Lord. The Bible is saying, in all you do, I want you to be free from worry. An unmarried person, Kapera, can spend his time doing the Lord's work. Like the way you are as single people, you must really equip yourself in doing the work of God. Because it's saying that a married man spends his time doing the Lord's work and thinking how to please him. So when you are single, you have that opportunity to do the work of God to the maximum. But what does the Bible say about a married person? A married person cannot do that so well. Why? He has to think about his earthly responsibilities and how to please his wife. So when somebody gets married, most of his mind is where? How to please his wife and the earthly responsibilities. But a single person is only concentrating on what? In serving the Lord. Lastly, 1 Corinthians chapter 7, verse 32 to 33. It is the same, eh? Yes, it is the same, I think. So I want us to come to the major topic of discussion today. Unless somebody has any question there on singleness. I've said you must make sure you get maximum enjoyment of your singlehood, because that is where you are equipped in preparation for God to help you in your marriage. Any question up to there on singleness? So let's look at marriage. As we discuss marriage, then we shall have some questions on the same, which I know it touches most of our lives as young people. When we talk about marriage, marriage is a very exciting institution whereby two people who have made up their minds have come together to make a family. A marriage is where two people who have made that agreement and they have made up their mind to stay together to make a family. So if you can use maybe some description of what marriage is. Marriage is glorious. Andika tu hizo vitu vizuri. Unapofikiria kuingia kwa hiyo ndoa, siwezi kutafsiri zingine kwa Kiingereza, lakini pasta kwa Kiswahili, Pastor Messi utasaidia pale. Marriage is glorious. Glorious in Kiswahili. Marriage is beautiful. Marriage is glorious. Marriage is beautiful. Marriage is marvelous. Marriage is exciting. Andika tu hizo vitu zote. Unapofungua mawazo yako kuingia pale, utajua ndoa ni nini. Nimesema ya kwanza ni nini? Glorious. Ya pili, beautiful. Ya tatu, marvelous. Ya nne, exciting. Andika chini, exciting. Ya tatu, tremendous. Ya nne, majestic. Ya tano, sweet. Ile ya mwisho, adventurous. Yani you are really unataka kufikiria hiyo marriage iko na nini. Tumeshika zote. Adventurous, adventurous. So when you think of a marriage of institution, a marriage of institution, it is a very good institution that when you enter within, it is a positive mind and you are well equipped. It is a good institution. You can use all kinds of words to describe it, but it is a good one. And somebody saying somewhere, it is better to be single and hoping to be married than to be married and praying to be single. Nimesema nini? It is better to be single and hoping to be married than to be married and praying to be single. It cannot work. Praise the Lord. So when you are married, don't start praying, God, I want to be single. It will never work and God will never reverse that pattern.
So once you have made up your mind to get married or to enter into the institution of marriage, make sure you have made up your mind. Na tujue kuwa mwanzilishi wa ndoa ni nani? Mungu. That's the way the minister was saying yesterday. The author of marriage is God. Na alianzisha katika lile shamba la Edeni wakati aliumba nani? Adam and Eve. So when you talk about marriage, it is an institution which was begun in heaven and it is still going on on earth. What is marriage? I'm going to give you all this so that you can ask questions after this. What is marriage? That is the first question young people will ask. What is marriage? What have I said marriage is? You just said, marriage ni nini? Twende haraka haraka, tunakimbia na saa. It's now 2:35. By 3, takana tuanze maswali. What is marriage? Msipojibu maswali wote mnasimama. Ukijibu swali unaketi chini. What is marriage? Anza kujitetea mapema. Kama nisema wote tusimame. Ukijibu swali unakaa chini. Usipojibu swali mpaka saa 10. What is marriage? Haya, unainua mkono pia najua unaongea. Okay, tueleze. Yes, it's an institution where two people make an agreement to get married. What kind of people are they? Ni watu wa aina gani? Wa grade 1, wa grade 2, wa grade 3. Unajua kuongea watu ni watu, kila mtu ni mtu. So who are these people who are agreeing to get married? Yes? Adults. Adults tunamaanisha nini? Mature people. So when you talk about marriage, is for mature people, sio ya watoto. Na tutaangalia pale tunapoendelea ni umri gani ambayo tunasema adults. So marriage is an agreement between two people who have agreed. So what is the main purpose of people getting married? Kwa nini watu wanataka kuoana? Yes? Huh? Uh-huh. The most important thing that rings your mind is to start a family. Another reason why you want to get married? Yes? To start a life, which means you didn't have a life, now you have to start a life in marriage. Uh-huh. So to start a life, yes? Two? Yes, good. You also want to get married to break the singleness. You have to break the singleness. You have been in singleness, you have to break it by marriage. 3 points what marriage is. Number 1, for mutual comfort and support. You get married for mutual comfort and support. Number 2, marriage is for production, the way she has said, ili tukaweze kuendeleza kizazi. And then number 3, upbringing of children. For mutual comfort and support, production and upbringing of children. What are the functions of marriage? What are the functions of marriage? What are the functions of marriage? We have around 3 functions of marriage. Number 1 is companionship and friendship. Pastor Mesa, companionship and friendship. Bado naandika. Ha? Aha, kuwa pamoja na kuwa marafiki. So marriage is for companionship and friendship. My sister, read Genesis chapter 2, verse 18 only. Marriage, the first function of marriage is for companionship and friendship. You make friends with your wife, your husband is your friend, and so forth. So marriage is for companionship and also friendship. Genesis chapter 2, verse 18. You can write up to 25, but I want us to read only at verse 18. Yes?
Mwanzo 2:18 inasema, Bwana akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes, it is not good. So the Bible says it is not good, that means you need a companion, you need a friend. Unahitaji rafiki ambaye kila mara mtaweza kukaa na kushauriana as a stage in life. The second function of marriage is for communion, for better services. For communion or communication. For communion or for better services. For communion and for better services. Ecclesiastes chapter 4, verse 9. For communion and for better services. What does it say? Ecclesiastes chapter 4, verse 9.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ujira njema.
Yes, it is better two than one because they have a good reward for their labor. So marriage is important, and the most important why you get married is for communion and also for better service. You can link to one another in one way or another. Another function of marriage is for procreation. Another purpose or another function of marriage is for procreation. For procreation. What is procreation? Somebody who went to school, what is procreation? If you went to school and you learned some English, what is procreation? I'll stand up and say, okay. Procreation. Kuzaa watoto ama kufanyaje? So procreation is simply being fruitful and multiply and replenish the earth. So with the next function of marriage is for procreation. Procreation means being fruitful, multiply and replenish the earth. Lazima unaweza kulea ama unapata watoto, unawalea na unajaza dunia. Sisi wote ni watoto na tumejaza dunia. That is the main reason why we get married. Genesis chapter 1, verse 28. For procreation, Genesis chapter 1, verse 28.
Mwanzo 1:28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kikanyaga juu ya nchi.
Yes, so the main purpose why we get married is for procreation. Who is to get married? Who is to get married? Let me hear from the congregation. Who is to get married? This is something we have already talked about. Who should get married? It is something we have already discussed there. Who should get married? Who should get married? Yes, tell us. Yes, a mature man or woman or an adult. Then there is also another issue in marriage. This is courtship. What is courtship? So we have talked about marriage. You have had a picture of what marriage is. So before you enter into the institution of marriage, there are different stages as a young person, as a single person, you have to pass through before you come now into the real marriage. So just giving you a picture of what marriage is. But you cannot jump, huwezi tu kutoka vile umekaa tu hivi na useme jioni mimi nimeoa, nimepata mke, nimeenda tunaenda kuanza nyumba. It cannot. So when you talk about marriage, when you have that picture, there is a procedure. Kuna vile hatua lazima uweze kufuata kama Mkristo mpaka uelekezwe uweze kuwa na ile ndoa nzuri. Kwa hivyo jinsi umekuwa na ile picha ya ndoa ni nini, wewe kama kapera unaweza kuanza namna gani vile unatafuta msichana umempata, How will you walk with this girl, with this man, up to they are ushered into marriage? So that is what we are looking at, and then we shall have some questions. So the first stage when you are preparing to break your singleness, we have what we call courtship. It is the first stage when you are breaking your singleness. Unavunja sasa ukapera wako, unataka kujipanga uvuke hiyo sehemu nyingine. So what is courtship? What is courtship? Anybody with an idea of what courtship is? Yes. A stage where two people get to know each other. Somebody else? What is courtship? Tusiangalie chini, mniangalie. Mtaandika verses ukisema tuandike verses. Kama sijasema uandike, uangalie ujibu swali. What is courtship? Yes, jaribu. People who are dating. So he has also brought in another term, dating. People who are dating to get married. So all of us, we are correct. Let's write this down. What is courtship? Courtship is trying to win. It is trying to win the affection of somebody with a view of marriage. The way brother has said. Ni ile hali ya kuweza kushawishi mtu mpaka sio kulazimisha, yaani unamshawishi mpaka anakukubali kuwa utamoa ama utaolewa. So it is trying to win the affection of somebody with a view of marriage. In Kiswahili, what do we call it? My husband can help me with the courtship. Kuchumbiana ama Kiswahili rahisi. Kutongoza ni? Is it the same as kuchumbiana? Na kuchumbiana?
Wanakaa wakijuana, wakifahamiana, wakielezana yao ili aweze kumshawishi vya kutosha, atoe kwake alete kwake.
Haya, mpige makofi. So we have understood there. At your free time, you will read Genesis chapter 2, verse 18 to 25. Genesis chapter 2, verse 18 to 25. It was not proper for man to be alone. Ecclesiastes chapter 4, verse 9. Two are better than one. Ecclesiastes chapter 4, verse 9. I think we have looked at those verses. Two are better than one. Then Isaiah chapter 34, verse 16 and 17. My sister, read them. Isaiah chapter 34, 16 to 17. 34, 30, yes, 34, 16 to 17.
16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yangu imewakusanya. Naye akawapigia kura, na mkono wake ukawabariki, na wakawatia kwa kamba, wataimiliki hata milele, watakaa ndani yake kizazi hata kizazi.
So ile sehemu nilikuwa nataka kwa huo mstari, kuna mahali ambapo inasema not one of these shall be missing, none shall be without her or his mate. So ukitembea vizuri katika njia ya Mungu, ukimtendea Mungu kazi, ukiwa mwaminifu, Biblia inatuambia not one of these shall be missing, none of you shall be without a mate. So serve the Lord faithfully and God is going to give you your mate. What is the right age of marriage? Is another question that all of us normally ask. What is the right age of marriage? Can you have a response from the audience? What is the right age of marriage? Msichana anatakana kuolewa na miaka ngapi? Kijana anatakana kuolewa na miaka ngapi? Nimeona wakiolewa, we hujui, lakini umekuwa ukiona. Sasa sema wale uliona walikuwa na miaka ngapi? We haujui, lakini nakuuliza maswali kulingana na vile umekuwa ukiona. Hebu tunipe majibu. Inua mkono juu. Yes. 35. That is a lady or a man? A lady. Anasema lady 35. Lady 35. A man. So lady 35, a man 25. Somebody else, a lady, yes. A lady 25, 30, a man. Ukiinua mkono useme pea mbili, mwanaume na mwanamke. Yes. When you are? So age ambayo uko mature enough. So nikifika 40, 45 niko mature enough. Unajua kuna any age. Unaweza mature hata na 20, na 12, 13, 14. Pastor Mesa, tuambie, which is the right age to get married? So it ranges between, yes, there's at least a lady 20 and above, a man 25 and above, it is okay. So let's write this. One must be mature and then life. So the right age to marry, before you look at the years, the right time to marry is one, you must be mature in your mind. You must be mature. There is somebody who can be of age, but in the mind yeye ni mtoto. Unaoa mtu ambaye amekomaa kimwili, lakini mawazo yake ni mtoto. Na utajua huyu mtu kulingana na vile mnakaa na yeye during courtship and all that. Wewe unaongea kitu cha something serious about marriage, mkisikia response yake anarespond kama mtoto. Utajua huyu msichana ni mtoto, sasa anaongea hivi kwa courtship, kwa marriage atakuwa anasema nini? Bwana asifiwe. So it must be somebody who is mature in the mind. The right age to marriage is for that person who is able to meet the challenges in life. Kama vile mko kwa courtship, kuna wakati ambapo mtapata hamwelewani, kuna vitu ambavyo mnaongea mnapata, ai, hapa sidhani kama tutaendelea sana. But no, the two of you, one of you can encourage one another in that challenge. You'll be able to know this sister or this brother here is mature. If you can reason like this when you are planning these kind of things, then I know it's somebody who is mature. So the right age to marriage is you must look at that maturity. So what do we mean by maturity? Maturity, to know that somebody is mature for marriage. One, development of the body. Development of the body will show you maturity. Development of the body and the mind. Number two, maturity goes with mentality, that is the having a full information or knowledge. This person must have grown mentally, mawazo yake. He must be having enough information of what he's doing. So you want to marry somebody, you are talking about marriage and this power things which are serious about marriage, and the person does not have any knowledge in it. So lazima awe mtu ambaye ako na ufahamu kile kitu ambacho Mnapanga. And then full development spiritually. Uangalie pia ukomavu wa kiroho wa huyu mtu ambaye unataka kuoa. Is this person mature spiritually? Ukileta msichana ama kijana ambaye hajaokoka, hajakomaa katika mambo ya Mungu, utapata kutakuwa na changamoto pale. So maturity goes with spiritual, being mature spiritually. And then another one, able to handle issues. Able to handle issues. Itaonyesha maturity. Issues inamaanisha wakati mnapanga mambo ukiendelea, utaona kama anaweza handle hizo issues. Kama haja handle, utajua there is a level ambaye hajakomaa. And then maturity goes with being able to take responsibilities. Kuna majukumu ambaye anatakana afanya. Majukumu ni kama mtafika mahali mnapanga, yeye anataka apange mambo ya kwao, wewe unataka upange mambo ya kwenu. Sasa utapata msichana anataka wewe ueleze mambo ya kwao, utamwelekeza aje mambo ya kwao na wewe hujawahi enda kule. So this person must be ready for responsibilities, to take responsibilities. So the age for marriage, we have looked at that. Now this is where I want us we all participate. Because now it is time for discussion. So I'll be giving questions and you'll be giving the answers. Mkishindwa, watumishi wa Mungu watakuwa wanasaidiana pale. Question 1, andika chini. How do I get the right person to marry? How do I get the right person to marry? We have 1 hour for those questions. How do I get the right person to marry? Mimi nimefika miaka 20, mimi nimefika miaka 25. Nataka kutafuta kijana ama mvulana ambaye tutakaa na yeye maishani mwangu. Je, nitajuaje huyu mtu ni mzuri? The right person. How do I know he's the right person? I have around 25 questions. So mkienda haraka haraka tutajua mengi, lakini sasa mkinyamaza, wewe sema vile tu iko kwa mawazo yenu. How do I get the right person? Yes? Uh-huh. He's saying you yourself, before you get the right person, you be the right person yourself. Clap for him. Lazima wewe kwanza uwe the right person. You will not be a wrong person and you're looking for a right person. Huh? Another person, how do I get the right person? Yes? Mm-hmm. Mm-hmm. How do I get the right person? You look at his character. How will you know my character? Utajuaje mimi niko na tabia nzuri? Mm-hmm. So the person must have good character. Another person, how do I get the right person? Yes? By having wise counsel from Having wise counsel from the elders. Sasa hili ni swali ambalo tumejaribu lakini pia bado sijaridhika. Naweza pata namna gani? Like when you are seated here, na wewe umefika 25 and you want to get the right person. How will you get this right person? Yes? Huh? A spiritual life. So before you start thinking of the right person, the first thing is You go in prayer as a Christian and you pray about that. Because the way I look, vile ninawaangalia, unaona, huwezi kujua mtu mzuri ama mtu mbaya, hauwezi kumjua. Vile tumekaa hivi sisi wote tunaonekana ni wazuri, lakini nikikuchukua wewe uende uchukue na mkae na wewe kwa nyumba kama dada ambaye nilikutoa kwa nyumba ya Mungu bila kuomba Mungu akufungulie ajue wewe ni dada wa aina gani, hauwezi kuelewa vitu zingine. So hatua ya kwanza ya kupata the right person, before even you have that person in mind, hujamuona, hujamjua, but you're having the feeling that nataka kutafuta somebody I'm going to see with. As a Christian, go into prayer. Enda mwambie Mungu, nimefika kiwango ambacho nataka ku break my singleness, mama nataka kuacha ukapeli. Ninaomba unionyeshe, unielekeze, unionyeshe msichana ambaye unaambia Mungu zile tabia za huyo msichana, tabia za huyo kijana, you pray about it. Then after you have prayed about it, you are convicted that Mungu utaniongoza kwa the right person. You are inquiring from the Lord. Umeuliza Mungu. Step ya kwanza unafanya namna gani? Unauliza Mungu. Baada ya kuuliza Mungu, swali ambalo linafuata ni kuwa, where can I get the right person? You have told God, I want to have this and this and this. So the next question you ask yourself, where, God, can I now get this right person? Nitampata wapi? Umeelewana pale? Usianze kuangalia angalia tu. Ukijisikia unataka kutafuta msichana, kitu cha kwanza enda kwa magoti na uombe. Ukishaomba umetosheka na kuomba, uliza sasa, Mungu, nimeomba, nitapata wapi huyu msichana? Nitapata wapi huyu kijana? So the next question is, where do I get this right person? Ninampata wapi? Upate majibu pale ama kwa Mezi. Wewe ulipataje huyo mrembo wako? Ulimpata namna gani? That comforter of yours. You know, he calls his wife comforter. Yeah? Mm-hmm. Simama wasikie.
For my wife to be, I met her. So I met her in the church.
Amen. Clap for Pastor Mez. So we are saying he prayed, and then after praying, you start looking around. And where did he look around? He looked around in the church. Let's hear from the speaker of today. Where did you get me? Tell us, where did you get me and how did you get me? Just 2 minutes.
Niliomba baada ya kushawishika kwamba Mungu anasikia maombi yangu, nikatazama katika nyumba ya Mungu na nikaona yuko pale, na nikamuuliza, na kama na mimi nilikuwa nimeomba, akakubali.
So if you look at those two examples, where do you get the right person? Unampata wapi? Kanisani. Kanisani hainamaanisha awe mtu ambaye ameokoka na amemkubali nani? Kristo. Unajua hata mtu ambaye hajaokoka, anybody can be found in church. Eh? Kuna wale ambao wana pretend, but once you have prayed and you have sought God, God will lead you to the right person. So once you have prayed, you now look for the right person, and majorly the right person, the right sisters, the right brothers to meet, to get the right person is from the church. Don't go to the world. Get them from the church, from the house of God. The next question, what are the characteristics of this life partner? What are the characteristics of a life partner? What are the characteristics? That one of the right person, before we look at the characteristics, let's read 1 Corinthians chapter 9, verse 18 to 14. 1 Corinthians chapter 9, verse 18 to 14. To just 18 to 19 there. Just read verse 18.
Wakorintho wa kwanza 6:18. Basi thawabu yangu ni hii, nikiri ya kuwa ndugu nipo, nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uweza wako nilio nao kusema.
No, it should be second. The one that said do not be yoked with non-believers. Is 1 Corinthians chapter 6 verse. Look at 6:18. The one that says do not be yoked with non-believers.
Wakorintho wa kwanza 6:18. Anasema, "Kimbieni zinaa, kila pombe itendayo mwanadamu kuitia wake. Kila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi pia."
So we should not be yoked with non-believers. Okay, what are the characteristics of a life partner? What are the characteristics of a life partner? Brother, is it Pastor Anderson? Hebu tuambie tabia za mchumba mzuri. Yes? First Corinthians, Second Corinthians 6:14. 6:14, eh? Hebu read Second Corinthians 6:14.
Msiwe tena pamoja na wasio, watusi, visivyo sawasawa, kwa maana haviwezekani na uasi. Ila pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Yes, so when you are looking for a life partner, don't look for an unbeliever. Look for a person who is born again and a person who is found in the house of God. So before we look at the characteristics of a life partner, kuna mtu ako na swali kuhusu the age for marriage, the starting point, the right person, up to where we are reached. Kuna swali? Yes.
Sasa mimi kuna swali. Sasa maana tuongelea wale wameokoka. Na kuna kwa mfano wazazi wetu walioana wakiwa wameokoka, na mimi naona wanaendelea. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba kwanza mimi alipata wana wako wala wakiwa katika kanisa.
Amen. Pigia makofi. Anasema tumesema the right partner, na this right partner wote lazima wawe wameokoka. Na swali ni tunasema pengine watu ambao hawajaokoka watatusumbua kwa ndoa, si ndio? Lakini hapa anasema baba na mama hawajaokoka, lakini wanaishi maisha ya wokovu. Sasa hapo waziri mnisaidie. Ni vibaya sasa kuoa mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu most of our parents hawajaokoka, si ndio? Lakini wametulea vizuri, tunaona maisha yao yanaendelea vizuri. So ni lazima mimi kijana ambaye nimeokoka nipate kijana ambaye hajaokoka. Kwa sababu wazazi wangu hawajaokoka na wanaishi poa. Kwa nini mnatuambia tuoe watu ambao wameokoka?
Wacha nijue mfano wangu. Mimi mwenyewe nimeoa na nimepata na mke wangu, hakuna mmoja alikuwa kanisani, na mimi naona tunaendelea vizuri, ananipenda nampenda, na sehemu hii huo wakati tulikuwa tunaogopa. Hiyo ni kumaanisha kwamba sijapata ile kumaanisha maana sijalikuwa kanisani, nimesikia ya kwamba ilikuwa kanisani.
Amen. Pige makofi. Pasta Mkoko, tusaidie pale. Huyu ni mshirika ama mtu ambaye anasema right partner, wazazi wetu walikuwa wameokoka, na sisi tunasema tupate partners ambao wameokoka. Sasa wewe kama mchungaji utatushauri namna gani?
Bwana anasema the book of First Corinthians 7, anasema kwamba ikiwa kwamba anaweza kumleta mwingine na akaweza kuokoka, kwamba ikiwa walikuwa ni wasiachane kama kuolewa, which means pia ilikuwa kwamba mtazamo wake, malengo yake ilikuwa ni kwamba hao wawili waweze, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu. Hata kuna wakati mwingine alikuwa Kornelio alikuwa kwamba anamcha Mungu, anaomba, lakini alikuwa bado hajaokoka, lakini alikuwa na ile hofu ya Mungu, ndio maana Mungu akaweza kumtembelea, kwa sababu mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa ni kwamba hawa wakaweza kukaa hawa wengine ambao, na anasema kwamba wakati ambapo tulikuwa hatujaokoka na tulikuwa hatujaokoka tukaoana, ilikuwa katika ile wakati ule. Na sasa ni kwamba sisi tunaokoka sasa, tumefanyika watu wa Mungu. Kuna vile Mungu anasema tunatakana kutembea sasa, kwa sababu wakati ule Mungu mambo yote aliyotenda alikaa ni kama hayajui. Kwa hivyo ni kwamba tunasema kwamba sisi imeshaingia tayari na tukapata kwamba tunataka ameshaingia tayari, tumeokoka. Sasa hatuwezi tena kule kuokoka kwa sababu si neno la Bwana, kwa sababu tuliwa kuokoka kusema kwamba Yesu ni Bwana, kumaanisha kwamba is our Lord, yeye amefuata, tunafuata mfano wake, tunafuata vile alivyotaka. Kwa hiyo kwamba katika mambo mengine ambayo Ibrahimu ni kwamba hiyo tunasema kwamba Mungu alitusaidia hata kama tulikuwa mahali fulani, tujue mahali fulani mengi kutembea, tukapitia mahali pengine hatari sana, na baadaye ukavuka ng'ambo. Huwezi kuambia mtu kwa sababu mimi nilipita na wewe pita, kwa sababu itakuwa ni hatari sana. Kwa hivyo ni kwamba kama Mungu alivyo kama vile tunaokoka, ni vizuri tujue kwamba Yesu amekuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, imani kila jambo tunalotenda tunatenda ili kwamba tunaweze kupendeza. Amesema kwamba tukiwa tumeokoka, tukiwa tumeokoka tena njia hii, hatuwezi tena kurudi kule, bado tuna njia ambayo.
Amen. Pigia mchungaji makofi. Let's hear from our minister today. Utapeana ushauri gani kwa huyu ambaye alifunga ndoa na hakuwa ameokoka kulingana na mafundisho yako? Ulioa, umesema kabla kuokoka, ulikuwa unaokoka? Ha? Ha? Kabla. Tupate ushauri pale kutoka kwa mtu wa siku ya leo. Amen.
Biblia inasema kwamba masuala ya kiroho si masuala ya dunia hii, kwa sababu tuko watu wawili hapa, sisi ni watoto wa nuru. Kumbuka kuna dunia mbili, kuna dunia ya giza, kuna dunia ya nuru. Sisi ni watoto wa nuru, wale wako katika dunia nyingine. Jambo la pili ni kwamba mke au mume hapatikani kanisani peke yake, anaweza kupatikana hata kilabuni. Yesu asifiwe sana. Kwenye baa wake wako, waume wako, kule vichakani ukitembea utakutana na wao kila mahali, lakini inategemea ni nani anayetafuta nani. Sasa mlevi wanakutana na walevi kilabuni, watoto wa Mungu wanakutania kilabuni, wanakutania katika nyumba ya Mungu. So, unataka mtoto wa Mungu anatafuta mke kilabuni, atatafuta katika nyumba ya Mungu. Hii tatu, siku za neema ni siku za neema, ndio. Kuna mstari katika Matendo ya Mitume inasema kwamba siku za ujinga, Mungu alijifanya kwamba hao, lakini saa hii anaamrisha kila mtu kufanya kutubu, si? Kwa hiyo tunaendelea kuishi katika siku za ujinga tusitubu, ama kuishi katika siku za hatutubu. Jambo la tano ni kwamba ikiwa sisi watoto wa Mungu tunatembea na wale ambao tunaenda safari moja, hivyo tunasema kwamba kupata mke au mume huo ni heri tumpate pale ambapo tunaenda safari moja. Hata tunapozidi kusema kwamba ni katika kanisa moja, nataka tutofautishe kwamba kanisa si zote, maana wewe unaokoka katika, kwa mfano Melisa, unataka kumpata mke ukasema si kanisa ni kanisa, kanisa sio kanisa. Kuna vijikanisa vingine vyenye imani potofu, kenda pale ambapo anakula ugoro, naona hivi kasema ni kanisa, kaenda kuokota mke katika kijikanisa chenye ugoro, naleta kwenye nyumba. Wewe muumini uliyejua Yesu, kwa sababu hujali kanisa ni gani, ukaenda kwa kile kijikanisa, yule unaleta kwa nyumba ana ugoro wake, anapiga tumbako yake, anaweka huko. Sasa Biblia inasema na wawili hawawezi kuunganika katika nini kama hawatembei pamoja, sio? Nira ni lazima fahari wanapolima wanakuwa kwenye kubwa. Sasa huyu jamaa ni wa ugoro, huyu jamaa mwingine ni wa neno. Ikitaka kutoa ibada kwa Mungu, tutatoa ya ugoro ama tutatoa ya Yesu? Hilo ni swali. Sababu tunasema tunarudi wapi? Ndani ya nyumba hii. Ndio wazazi wetu waliishi, lakini waliishi katika njia yao. Sasa hatuwezi sisi kuishi kama wazazi wetu, maana ni sisi sisi. Alafu Baba akasema kwamba ikiwa ulimuoa mke na hujaokoka, usimwache. Haleluya. Kama ulioa ukiwa hujaamini na huyo mke wewe umeokoka, si ndivyo? Ulikuwa hujaokoka na ukaolewa, utoroke kwa mumeo, si ndivyo? Maana ukitoroka utakuwa unafanya uzinzi. Lakini kama unajua umeokoka, ni hatari sana kwenda kuoa mke ama mume ambaye hajaokoka. Ni kama mtu ambaye alikuwa kwenye meza juu na wengine yuko chini, una vitani mikono. Nani mwenye wepesi kwa kuleta mwingine juu? Wa juu ama wa chini? Wa chini, si ndio? Wepesi.
Amen. Wapigia watumishi wa Mungu mkono. So kama ulifunga ndoa kabla kuokoka, hautakani kuhukumiwa, lakini Mungu akikuwezesha, you can still formalize your marriage. Unaweza pia hata kuja mbele ambia mchungaji, nilioa kwa njia hii, ombea ndoa yangu ibarikiwe and all that. Inaweza kuwa unaweza oa mtu ambaye maybe kabla hajaokoka vile anasema na uwe na maisha yake. Hiyo ni neema Mungu ananipatia. Na wewe unaweza sema, ah, si alisema unaweza kujua tu na ufanye. Unaweza pata unapitia mambo magumu kwa kusema yeye alifanya hivi na hata mimi naweza fanya hivi na kadhalika. So yule amesema kama ulijipata kule kabla hujaokoka unabaki kule, lakini kabla hujafanya ule uamuzi useme kwa vile yeye alifanya hivi na mimi naweza fanya namna hiyo na haitakuwa vizuri. So let's get the right person when they are born again from the house of God and it will be good. Time yetu inaenda sana, but tuone kama tutamaliza. Tabia za life partner, characteristics of a life partner. Pastor Anderson, kwambie na uchukue dakika 2 peke yake, siende sana sana, dakika 2 tukimbie tuone kama tutamaliza.
Tabia za mtu ambaye unaweza kuishi naye Ni kwamba kwanza awe anamjua Mungu, alafu pili iwe unaweza kupanga mambo pamoja na kukubaliana, alafu tatu awe pia anaweza kuvumilia zile changamoto ambazo ziko katika ile ndoa. Mbarikiwe.
Amen. Pigie makofi. So the characteristics of a life partner, andika haraka kwa sababu ya muda. Number one, must be of the same faith. Must be of the same faith. Lazima awe mtu wa imani moja, imani ya Kristo. Must be of the same faith. Must be born again. Same faith, that means born again. Second character, tabia ya pili, good stable background. Background ni nini? Awe na msingi bora. Uangalie msingi kule alitoka, ujue alitoka wapi, sababu kuna wengine ambao misingi zao sio mizuri. Good stable background. Another characteristic, this person should have good health. Awe mtu msichana, kijana ambaye ako na afya nzuri. Ama kama umempata na ako na afya, umempenda na afya yake sio nzuri, pia in courtship utaelewana. Bwana asifiwe. Unaweza pata msichana ambaye ako asthmatic, unaweza pata kijana ambaye ako epileptic, wa kuanguka anguka. So you have to know the health of that person. Another characteristic is must be loving and honest. Loving and honest, awe yule wa upendo na mwaminifu. Compatible in character, tabia za huyu msichana na huyu ya rafiki yako na yeye ziwe na tabia ambazo zinaenda pamoja. Compatible in character. Common interest, vitu vyenye wewe unataka na vile yeye anataka viwe vinakaribiana. Then lastly, unajiuliza hili swali, do you find peace with the person? Do you find peace with the person? Wakati unakutana na huyu msichana, huyu kijana, una ile amani ama unajilazimisha tu kwake kwa sababu ulipropose? Do you find peace with the person? I have around 7 or 10 minutes. So tunaangalia tabia za life partner. The next thing I want us to look at is dating. Dating. What is dating? Unasikia tu vijana anasema tunaenda date, utanipeleka date, twende date. Hebu niambie maana ya date ni nini? Ni ile date ya kalenda ama ni date gani ambayo huwa mnasema? What is a date? Or what is dating? Haraka haraka, alafu nitaeleza tumalize. Yes. Process of making somebody with an intention. Which intention? Haya, mwingine amsaidie. Huh? Knowing somebody with the intention of marriage. Andika hii chini kwa sababu ya muda. Dating is the day and time. Dating is the day and time set by the relating partners. Dating is the day and time set by the relating partners to be on their own for courtship. It is the day and time set by the relating partners to be on their own for courtship. Ni ile siku wakati ambao wale ambao wanataka kujuana zaidi Wanapanga hiyo siku, wanaenda kukaa pahali ili wakaweze kujuana ama kujadiliana. Number two, dating is a period spent somewhere. Number two, dating is a period spent somewhere for talks, kuongea, discussion, kujadiliana on matters of relationship. Ni ule wakati ambao mnaenda kukaa mahali, mnaongea, mnajadiliana kuhusu uhusiano wenu nyinyi wawili. It is a time of bonding and familiarization. Ni ule wakati wa kujuana zaidi. So when it comes to dating, it should be agreed by both parties. Wakati mnapanga ile tarehe ya kwenda kudate, lazima msichana na mvulana mkubali ni tarehe gani. Praise the Lord. Then what do you do during dating? Nini huwa kinatendeka during dating? Kukula tu chips na kukunywa soda, that is all? No. So let me share briefly what you should do during date. And we are talking about the date which is leading us to marriage. What should you do during dating? The first thing is plan for the dating before the meeting. The two of you, you must plan for the date before the meeting. Because when you are serious moment, you are going to discuss serious issues. So you have planned for the date and for the date before the meeting. So in the planning, inategemea utapanga ni siku gani, utapanga ni wapi, that is the day, the place, and then the time allocation. Mtaenda hapo kwa hiyo date kwa masaa mangapi? Kuanzia saa 1 mpaka saa 12 and so forth, or depending on the time. Then during that date, you must also have the subject matter. Why are you dating? What is the purpose of that dating? What are you going to discuss? So lazima uwe na what we call agenda, uwe na vipengele ambazo mnaenda kukaa alafu mtajadiliana. Another thing you have to think about dating is who will meet the cost. Nani anaenda kulipia hiyo date? Kwa sababu hamtakaa tu muongee alafu mwende. Umeambia msichana twende date. What is in the mind of the girl? I will eat well, I'll be given fare back, I'll be given pocket money. Na kijana unapeleka msichana date na huna chochote kwa mfuko wako. That is not a date. So kama uko na msichana unataka umpeleke kwa that date, lazima uwe na pesa ya chakula kizuri, uwe na pesa transport, pengine utampea transport ya kwenda nyumbani. You will do all good things for that girl, or the girl has also to chip in. The two of you put the mind together how the dating will be. And then when you are now on that date, you are talking, you talk things which are leading you to the marriage of what you are planning. Don't start talking about how the seminar works, how we are being told power, how the empowerment works. Ama mnaanza kujadiliana mambo ya Arsenal. Sasa msichana anashangaa, kwani alikuwa ananileta kwa date tufanye nini? Bwana asifiwe. Kuna msichana mwingine ambaye alikuwa na they were dating, they went for a date with the fiancé, the man. So this brother was so much full of the Holy Ghost. So the girl want to hear, umeniita, yes, umekuja. What is your agenda? Unajua anampatia tu mistari za Biblia, Biblia inasema, Yesu alisema. So yule ndugu akahubiria huyu msichana kwa hiyo date yote. No? Akasema tuombe, ndio huyo anaongea kwa dini, unashangaa sasa ungekuwa unanileta kwa kanisa kwa ushirika or what is all this? So believe me or not, that relationship never went on well. So when you are going for a date, you must have a plan. What are we going to discuss during the date? Kama una chochote ambacho unaenda kujadiliana, then don't even go for that date. You can imagine umeenda na msichana kama sijui ni wapi huku hivi, ama umempeleka Kisumu. Ha? Mmesema tutakutana saa 2, tutatoka huko saa 10. Between saa 2 na saa 10 tutakuwa tunajadiliana nini?
You must plan what you are going to discuss. Then during the date, avoid dark secluded areas. Uangalie mahali ambapo mnaenda kukaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mahali ambapo mnaenda kukaa inaweza wafanya ushuhuda wenu uendelee ama ushuhuda wenu ama kama nyinyi Wakristo watasema hao vijana wajaokoka. Unaenda kwa date kwa hoteli, mmelipia hiyo hoteli, alafu mmeenda kwa hiyo room, mmejifungia ndani na mnasema mko kwa date. Is that a date? So a date must be an open, secluded place. Hata watu wakipita wakiona vile wale washirika wamekaa pale nyuma, wanaweza kukaa pale na wana date na watu wanapita tu, they know what they are doing there. So avoid dark, secluded places which will bring some question mark on your behavior. Then during the date, observe decency. Decency. The way you dress, your manners, your character, your moral standard. Ukienda kwa hiyo date, uvae heshima, kujua kuwa wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo, mjaoana. Kwa hivyo mnaenda pale na zile heshima zenu ili ushuhuda wenu uendelee kuonekana. Then during dating, maybe you want to part, unaweza pata sasa ni nyinyi hao mmeshindana, yani mnaanza kufanya hizo vitu zote na mko kwa date, na pengine watu wako tu pale kwa uwanja na mmemalizana, sasa mnataka kuagana. How do you fight? Ha? Unapata wewe ndio mnashikana, ya ili kisi mwana anala mpaka watu wanashangaa. Alafu by bad luck pastor ndio huyo anapita. Anaona washirika wake pale Kisumu kwa compound wameshikana pale. Alafu atapita tu aseme, "Brother, what were you doing? We were dating." Huh? Is that really dating? So you must also have self-control when you are in dating and so forth. So time may not really allow us unless kutokana na ruhusa kama mchungaji ataruhusu. But unaweza andika hii itakusaidia. What must be considered in courtship? Tumeangalia dating, alafu sasa tunaangalia lastly, what must be considered in courtship. We said courtship is when you have lured somebody for marriage. What must be done in courtship? That is the last thing I'm talking about, then we shall end there. So number one, it should be taken seriously. It must be taken seriously. Courtship must be taken seriously because it is going to determine your marriage. Courtship must be taken seriously because that is what determines your marriage. Usipopeleka vizuri inaweza vunjika. Sasa unapata watu wamechumbiana kwa muda mwaka mmoja, miaka miwili, hawaelewani, huo uhusiano inavunjika. So when you are in courtship, you are intending to get married, you take it seriously because it is going to determine your marriage. If the courtship is posed with mistrust, doubt, suspicion, what do you do? Mko kwa courtship na amefika mahali hamuelewani, mmoja hayuko mwaminifu, utafanya namna gani? Mmeenda kwa date, mmekosana, utafanya namna gani? Those are what we call red flags. You must be guided, you must ask for guidance so that you don't break it. Lakini ukiona kabisa hamuelewani kabisa, mmejaribu, haiwezekani, pray about it, check with your pastor, check with the people who are mature, niko kwa relationship inatendeka, utapewa ushauri, you leave it or you see how you can handle it. Kuna msemo ambayo inasema it is better a broken relationship than a broken marriage. Afadhali uhusiano kuchumbiana kuvunjika kuliko kuvunja ndoa.
So when both lady and man have accepted to move on in marriage and relationship, then the following should be done. Mmeelewana, tumeamua tunataka kuoana, mmeongea, mmefanya dates, yani vitu zinaendelea vizuri. What do you do finally? The first thing is parents should know to give approval. Kama mmetembea kwa hizo date zote, mmefika kiwango tumesema tumekubaliana tutaoana, msichana amekubali, mvulana amekubali, mmeongea, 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 mnataka sasa you move the next step. So the first thing after you have agreed is parents should know to give approval. So msichana ataenda nyumbani, ambie wazazi, nimepata kijana anaitwa fulani, Mungu akitusaidia tunapanga hivi. Kijana ataenda ambia wazazi wake, nimepata msichana anaitwa hivi, Mungu akipenda. So the parents have an idea that my son, my daughter have somebody in mind, so wanajua kuwa unajipanga. Once the parents have known, the next person goes to the pastor. Kuja kwa pastor wa kanisa, mwambie nimepata msichana hivi na hivi, nimeambia hata wazazi wangu wamekubali. Pastor naye pia atakupatia ushauri. Pastor akishajua, the next thing utafute best couples, wale wanandoa ambao wamekomaa waweze kukusaidia kwa ushauri wako. Usitafute best couple ambao ni watoto. Kuna mtu ameolewa mwaka mmoja na wewe unataka kufunga ndoa, unamchukua kama best couple. Huyu ako na experience, hana experience yoyote. So wakati unataka kufunga ndoa, tafuta ushauri kwa jamii ambao wamekomaa. So you get the best couple from mature people, they give you the guidance. And then the next thing is you know each other, you have to know each other well. I think hiyo tulikuwa tumeongea, umempata, ujaribu kujua tabia zake mnapoendelea. Then after that, you now get a guidance from the best couple, the pastor is aware. So the pastor and the best couple watakushauri jinsi mtaendelea mpaka wakati wa harusi. And I believe you do that, God will help you to do well. So kuna ile ya kupanga harusi, the budget, the honeymoon, the what we call bridal shower, hizo vitu zote ambazo sasa unaelezwa, unataka sasa uingie kwa maisha mengine. How do you cope with life in marriage? So kunakuanga na kipindi, sijui kama kiko hapa kanisani, kama msichana anataka kuolewa, huyu msichana atakaa na wamama, wamama watamweleza maisha ya ndoa, vile anatakana kuendelea kwa hiyo ndoa. Wazee nao watakaa na kijana, watamshauri maisha ya ndoa. Then after that the wedding will go on. So huyu msichana akienda kwa ndoa atakumbuka alikaa na wamama wa kanisa wakamshauri, kijana atajua walikaa na wazee wa kanisa wakamshauri. Kwa hivyo akienda kwa hiyo ndoa hataenda huko like a green girl, yani msichana ambaye hajui chochote. Amefunga ndoa leo, kesho ndio huyo analia, anakimbia, anarudi kwao. Itamaanisha kanisa na washauri wote hawakufanya kazi yote. Kwa hivyo nafikiria nitafika pale, na kama kuna swali unaweza andika chini tunapoendelea, bado tuko hapa kesho, tunaweza jibu hilo swali. Najua Mungu atatubariki. Ningependa tukaweze kusimama, tuweze kusimama. Nitamkaribisha mchungaji kaendelee pale kwa sababu ya muda, na kama uko na swali lolote utaandika chini, alafu tutaendelea. Mungu awabariki sana.